Nani?
Naitwa Munira.
Munira, ulishasikia taasisi ambayo inadhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini?
Hapana, sijai kuisikia.
Inaitwa DCEA. Tukiongelea dawa za kulevya kuna sigara, bangi, mirungi, zote hizo ni dawa za kulevya.
Ya.
Tahadhari tunazozichukua ni kwanza kuwapa ushauri wale ambao tayari wameshaharibikiwa na madawa kulevya, kuwapa ushauri, maana ile unavyoitumia inakuwa inakuaffect kidogo kidogo.
Vijana kama wale ambao unakuta sasa kuanzia wakiwa wadogo wanaingia kwenye makundi yale ambayo hayafai, ndio wanaingia kuanzia kutumia bangi. Yani akishaanza kutumia sigara tu akiwa mdogo kuanzia miaka 15 hata chini ya 15.
Mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya kanda ya kaskazini DCEA imeendelea kutoa elimu mbalimbali, lengo likiwa ni kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya. Siku ya leo wakishirikiana na Kiswahili TV tumeweza kupita mtaani na kuwauliza wananchi maswali mbalimbali. Moja ya maswali ni ufahamu wao kuhusiana na dawa za kulevya, lakini pia madhara yake. Swali lingine likiwa ni wanajikinga vipi na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia kabla ya kipindi kwenda mtaani, kipindi kilianzia katika ofisi za viongozi wetu na walikuwa na machache ya kuongea. Karibu kuwasikiliza.
Naitwa Sara Ndaba, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Mamlaka ilianzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2015 na kuanza kazi rasmi mwaka 2017. Mamlaka hii inaongozwa na Kamishna Jenerali Aretas J. Lyimo ambaye alichaguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mamlaka hii kwa kanda ya Kaskazini tunafanya kazi kwa kupitia mikakati ambayo mamlaka inaisimamia, na tokea tumeanza kazi mwaka 2023 Septemba, kanda ya Kaskazini tumetoa elimu kwenye eneo ambalo lilikuwa ni hatari sana kwa kilimo cha bangi, yani Kisimiri, wilaya ya Arumeru. Tumetoa elimu mashuleni, ikiwemo shule za sekondari Kisimiri pamoja na Losinoni, lakini pia tumetoa elimu kwa jamii na tumefanya tathmini baada ya mchakato wote huo kufanyika, operation nyingi kufanyika. Tumefanya tathmini juzi na tumegundua kwamba lile eneo ambalo lilikuwa linalimwa bangi sasa hivi tumekuta wanalima kilimo cha mahindi pamoja na maharage. Tofauti na hapo nyuma ni kwamba tunaambiwa sasa hivi tungekuta bangi inalingana na mahindi. Lakini hii yote imefanikiwa kwa ushirikiano wa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru wakati tunateketeza magunia ya bangi ambayo yalikuwa takribani 200. Lakini pia viongozi au jeshi la polisi wa wilaya ya Arumeru tumeshirikiana kwa pamoja, na hata hii tathmini tumeenda kuifanya kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Imegewa dhamana ya kuendesha gurudumu la kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini. Katika kutekeleza majukumu yake, inatekeleza kupitia mikakati mikuu minne. Mkakati wa kwanza ni kupunguza upatikanaji wa dawa za kulevya nchini, ambao kwa English tunasema supply reduction. Tunapunguza upatikanaji wa dawa za kulevya nchini kwa kudhibiti uingizaji, uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Hapo ndio tunaendesha operation mbalimbali, wanakamata wahalifu mbalimbali wa dawa za kulevya. Na hivi karibuni Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo alifanya press conference ya kuonyesha tulikamata dawa nyingi zaidi ya tani 3 ikijumlisha dawa ya heroin na methamphetamine. Tunaendesha kesi mahakamani na zile dawa ambazo kwamba mashauri yake yameshaisha tunapata kuziteketeza. Mkakati wetu namba 2 katika kudhibiti na kupambana dawa za kulevya ni kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya. In English tunasema demand reduction. Tunapunguza uhitaji wa dawa za kulevya kwa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na madhara ya matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya. Na kwa sasa tumeingia makubaliano na TAKUKURU katika kutoa elimu hii shuleni na vyuoni. Kwa kanda kaskazini tumefanikiwa kutoa elimu maeneo mengi katika taasisi za umma, mashuleni, vyuoni, na tunaendelea kufanya hivyo kwa mwaka huu 2024. Na mkakati wetu wa tatu ni kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya. Na hapa tunapunguza madhara kwa kupatia tiba, na nchini tuna tiba 16 kwa upande wa methadone. Kwa kanda kaskazini ziko 2, Bombo Tanga na Mount Meru Arusha.
Lakini vile vile tuna sober house pamoja, hizi ni miongoni mwa tiba ambazo zinatokana na kupunguza madhara. Na mkakati wetu wa nne ni kuimarisha ushirikiano wa kitaifa, wa kikanda na kimataifa. Hapa jambo la dawa za kulevya ni uhalifu wa kupangwa wenye kuvuka mipaka. Kwa hiyo wahalifu hao wana mtandao mkubwa. Kwa hiyo serikali peke yake, mamlaka peke yake haiwezi. Kwa lazima tushirikiane na wadau mbalimbali katika kuendesha kuhakikisha tunapata Tanzania huru isiyojihusisha na matumizi wala biashara haramu ya dawa za kulevya.
Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Majina yako naitwa nani?
Naitwa Aneti.
Aneti, ulisha kusikia taasisi inayopambana na kudhibiti dawa za kulevya?
Hapana.
Sasa kuna taasisi ambayo iko huku kaskazini inajulikana kama DCEA. Unafahamu dawa za kulevya?
Ndio.
Unazozifahamu ni zipi?
Kama hizi nini? Kama bangi, mirungi,
Sigara nazo pia ni dawa za kulevya.
sigara pia pombe.
Okay. Safi sana. Awe ni dada, ni mama pia, au inawezekana. Sasa wewe unajilinda vipi siku moja isije ikatokea ukaingia katika hilo wimbi la matumizi ya dawa za kulevya? Tahadhari gani unazichukua ili uwe salama?
Tahadhari tunazozichukua ni kwanza kuwapa ushauri wale ambao tayari wameshaharibikiwa na madawa kulevya, kuwapa ushauri, maana ile unavyoitumia inakuwa inakuaffect kidogo kidogo. Unapoanza huwezi kuacha kwa haraka, lakini ukipata mtu wa kukushauri pia inaweza kakutoa kwenye hilo kundi la madawa kulevya. Sio kuwatenga, unapa tu ushauri wanakaa sawa.
Madhara gani ulishaona mtu ameyapata baada ya kutumia dawa za kulevya?
Hawawezi kushughulika katika shughuli za kujenga taifa. Wanakuwa wengi kama mtu ana familia, anatenga familia, anakuwa mtoto wa mtaani, anakuwa kijana mtaani.
Okay.
Yani hawezi kuongezea kipato katika taifa lake.
Bwana, mambo vipi?
Shwari brother.
Majina yako nani?
Majina yanaitwa Innocent Kirenga.
Innocent Kirenga, naona unafanya biashara hapa soko kuu, sio?
Ndio.
Innocent, ulishasikia taasisi ambayo inadhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini?
Hapana.
Inajulikana kama DCEA. Unazifahamu dawa za kulevya?
Ndio nazifahamu.
Unazozifahamu ni zipi?
Kuna cocaine, mirungi, dasha kama hizo.
Ndio. Okay. Sigara,
Yeah, pombe nini?
bangi, pombe.
Ya hakika.
Safi sana. Ni madhara gani ulisha kuona kwa mtu ambaye amezitumia ameyapata?
Wengi wao sana sana unakuta ni death, kama vile kifo, wanakuwa na afya nzuri pia.
Okay. Kifo.
Ukiangalia maisha magumu kama poverty vile tuseme.
Okay.
Yeah, stress sana sana.
Safi sana.
Yes.
Huenda kuna watu wanatumia madawa hayo pia, lakini pia wanakutazama kupitia Kiswahili TV. Wewe una ujumbe gani wa kuwashauri?
Ni kwangu mimi yani ujumbe mkubwa kuwapa wao ni waache, yani unakuta wengi ni rika langu, wengine waendelee kupambana wa fight, maana hivyo vitu vyote haviwasaidii. Kazi kubwa tu kwao kuathiri mapafu vile. Kwa hiyo yani mimi nawahusia sana waache hivyo vitu.
Dada, mambo mzima?
Poa, mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Munira.
Munira, ulishasikia taasisi ambayo inadhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini?
Hapana, sijai kuisikia.
Inaitwa DCEA. Dawa za kulevya zipi unazifahamu?
Heroin, cocaine, caffeine, yeah.
Okay. Sawa sawa. Sigara, bangi, mirungi, zote hizo mpaka pombe.
Sigara, yes, bangi.
Awe ni kijana, ni taifa la kesho, unajikinga vipi kuto kuingia katika wimbi hilo la matumizi ya dawa za kulevya?
Mimi kama mimi najiepusha na zile groups ambazo najua hizi nikiingia nitashawishika moja kwa moja nini kuingia kwenye madawa. Maana hamna mtu anaweza akalala tu akaamka akasema leo ngoja nivute bangi. Lazima kuna kichochezi popote pale alikipata, aidha kwa rafiki, kwa familia, ndio maana akaanza kutumia.
Okay, safi sana. Ni madhara gani ulishayashuhudia kwa mtu ambaye ameingia katika wimbi hilo baada ya kutumia dawa za kulevya?
Ya, kuna watu kujiua, shaona mtu amejiua kwa ajili ya madawa ya kulevya.
Safi.
Shaona mtu amechanganyikiwa, yani anabadilika, shangaa mbona huyu mtu anabadilika ghafla ghafla, anakuonea aibu, anashindwa kufanya kazi, vitu kama hivyo.
Una ushauri gani pia kwa watu ambao Wanatumia dawa za kulevya, wengine ni wadogo zako, wengine kaka zako, dada zako, wengine wazee kabisa.
Ushauri wangu mimi, bora wajiingize kwenye hizo taasisi, waache waende soba. Unajua kuacha pia ni ngumu, eh? Wawe wanaenda sober house ili waachane na hizo matumizi, maana sio nzuri.
Vipi?
Niko kaka.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Pole na kazi.
Asante na wewe kaka.
Majina yako nani?
Ali Hasani Zuberi.
Bwana Zuberi, ulisha kusikia taasisi ambayo inazuia na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini?
Sio mara moja.
Inaitwaje?
Nimesahau kidogo.
DCEA. Ulishasikia dawa za kulevya, kuna ambazo unazifahamu?
Kuna kokeni.
Okay.
Kuna hii inaitwa
Sigara, bangi zote, pombe.
sigara, bangi, sigara, pombe za aina zote kali ambazo hazifai, ambazo ni
Madhara gani ulishayaona mtu ameyapata baada ya kuathirika na dawa za kulevya?
nimpe kwanza mtu yani madhara makubwa tu.
Okay. Wadogo zako ambao wanajihusisha na matumizi yao unawaambia nini labda?
Yani kuambia waache.
Ushauri sio?
Waache kabisa.
Dada kwema?
Kwema.
Pole na kazi.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Naona hapa mnauza matunda.
Unauza matunda ndio.
Safi sana. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Mary Zakayo.
Mary, ulishasikia taasisi ambayo inadhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini?
Nasikia japokuwa sikumbuki inaitwaje.
Inaitwa DCEA.
Ah, okay.
Unazifahamu dawa za kulevya?
Kwa kuzitumia au kwa kuzijua tu?
Kwa kuzijua.
Ah, kwa kuzijua nazijua.
Ulisha kutumia kwani?
Hapana.
Unazozifahamu ni zipi?
Ah. Hapo hicho ni kipengele. Yaani sijua kwamba
Kuna sigara pia nao ni dawa ya kulevya.
Ah, oh, okay. Si ama bangi bangi au ni yapi mnasema?
Hizo hizo.
Ah.
Unga, mirungi, pombe nazo umo umo.
Ndo hayo. Okay.
Okay, huenda kuna madhara mbalimbali ulishakutana nayo ya watu wanaotumia. Ni yapi ulishaona labda mtu ametumia akakutana nayo madhara?
Ah, sehemu mtu akitumia hiyo ni hatari sana kwa sababu kwanza anajisahau yeye mwenyewe.
Okay.
Yeye mwenyewe hajijui ni nani.
Sasa
Au hata kwenye kazi pia hawezi akafanya kazi kwa sababu pale kama vile ashalewa, ameshalevwa, ameshalevya tayari. Ah.
wewe ni dada, lakini pia upande mwingine wewe ni mama, una kaka, una wadogo zako. Una ushauri gani kwa wale ambao wanatumia hivyo vitu?
Hai, se waache kabisa. Yaani wasitumie kabisa yani.
Okay.
Waache kabisa.
Tumeshuhudia pia kuna baadhi ya kina mama wameingia katika hayo maswala. Wewe unajikinga vipi sasa siku moja na usije ukajikuta umeingia katika hilo wimbi?
Ah, haisemi kuingia huko ni ngumu.
Kwa nini?
Kwa sababu najitambua alafu najikubali mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Kwa kujitambua vitu gani unavizingatia labda? Mimi najitambua nazingatia hichi, siku moja nisije nikajikuta huko.
Ah, yani yale makundi yanayotumia mimi siwezi nikakaa nao.
Aha.
Eh. Yaani najitenga mbali kabisa.
Safi sana. Nashukuru sana.
Asante.
Nikumbushe majina?
Naitwa Mary Zakayo.
Mary, asante sana. Kila laheri pia kwenye kazi.
Ah, karibu. Ah, karibu pia kwenye matunda hapa.
Okay, takuja baadaye.
Haya, karibu sana.
Asante. Habari za leo kaka?
Salama kabisa.
Majina yako unaitwa nani?
James Shirima.
Bwana Shirima, ulishasikia taasisi ambayo inadhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini?
Sijawahi kuipatapata.
Inajulikana kama DCEA. Dawa za kulevya ni zipi unazifahamu?
Madawa ya kulevya yakiwemo bangi.
Okay. Sigara,
Sigara, kutumia mirungi, hata pombe ukizidisha ni kama dawa ya kulevya tu.
mirungi. Safi sana, safi sana. We kama Shirima, unajikinga vipi kutokuingia katika wimbi la dawa za kulevya? Maana tumeshuhudia vijana wadogo, watu wazima, wengine wenye umri kama kwako kina kaka wameingia huko, unajikinga vipi?
Ujue ni kujiondoa kwenye yale makundi makundi yasiyofaa.
Okay.
Vijana kama wale ambao unakuta sasa kuanzia wakiwa wadogo wanaingia kwenye makundi yale ambayo hayafai, ndio wanaingia kuanzia kutumia bangi. Yaani akishaanza kutumia sigara tu akiwa mdogo kuanzia miaka 15 hata chini ya 15, ina maana lazima baadaye atakuja kuwa kijana wa mtaani muuni.
Kweli.
Ndio wanakuwa wavuta bangi wakorofi, wanakuja kuwa vibaka baadaye.
Madhara gani umeyashuhudia kwa watumiaji wa dawa za kulevya?
Wengi sasa unakuta ndio wanakuwa wezi, maana si hawezi kufanya kazi yoyote, ndio wanakuwa wezi.
Kweli.
Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Halima.
Halima, ulishakusikia taasisi ambayo inajihusisha na kupambana na kudhibiti dawa za kulevya?
Hapana.
Inaitwa DCEA. Unazifahamu dawa za kulevya?
Ndio.
Zipi ambazo unazifahamu?
Bangi, unga,
Ndio. Safi. Sigara, mirungi.
sigara, mirungi na sindano.
Sasa Halima, wewe unajikinga vipi sasa na haya madawa ya kulevya? Siku moja tusije kuja kumkuta Halima ameingia katika makundi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa mimi hapo siwezi kutumia kwa sababu inaathiri kisaikolojia.
Ndio.
Sometimes watu wengi wanachanganyikiwa kwa kutumia madawa ya kulevya.
Okay. Habari za leo?
Poa, niambie.
Safi. Majina yako nani?
Mimi naitwa Nashi Sanileo au Mwamposa.
Okay. Aha, Bwana Nash, ulishawahi kusikia taasisi ambayo inapambana na kudhibiti dawa za kulevya?
Yeah. Yeah, nishawahi kusikia.
Inajulikana kama DCEA.
Yeah.
Unafahamu dawa za kulevya?
Dawa za kulevya nazifahamu, sio kwamba nazifahamu sana, nazifahamu kwa kuona watu watumiaji ambao wanaharibikiwa, lakini mimi sijawahi kuziona, ila nazifahamu kupitia hivyo.
Tukiongelea dawa za kulevya kuna sigara, bangi, mirungi, zote hizo ni dawa za kulevya.
Yeah, kweli.
Sasa wewe kama kijana unajikinga vipi sana dawa za kulevya kuhakikisha kuwa siku moja uingii katika hilo dimbwi la dawa za kulevya?
Ni kuhakikisha tu mazingira ambayo unakutana nayo, company unazokutana nazo, pia kujiweka sawa wewe kama wewe, kwa sababu ukiwa kama kijana tayari ni umepiga hatua fulani. Kwa hiyo inatakiwa ujue nini ufanye, nini uache, si unajua? Kwa hiyo kujiweka bize, kufanya kazi na yani kuto kuingia kwenye makundi tofauti tofauti ambayo hayana maana yoyote.
Au vipi?
Yeah.
Bana Nashi, fresh sana.
Hamna noma, nashukuru bro.